Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR kwa kushirikiana na mashirika yanayohusika na masuala ya afya imezindua kitabu ambacho kitakuwa ni mwongozo mpya wa kukabiliana na mambo yanayotatiza mfumo wa afya, hatua ambayo inasababisha kutopatikana kwa huduma stahiki kwa walengwa. Kitabu hicho kitaweza kuongeza uwezo wa kutambua na kutafuta na kutatua mahitaji katika mfumo wa utoaji wa huduma za afya kwa kutumia teknolojia mpya. Taarifa ya Beatrice Eric inasoma hapa studio.
Akizindua kitabu hicho jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa kinga katika Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Georgina Msemo ameyataja magonjwa ambayo yamepewa kipaumbele ikiwemo malaria, kifua kikuu na magonjwa ya tropiki ambayo hayapewi kipaumbele.
Nini kilichoko ndani ya kitabu kilichozinduliwa leo, ambacho kitabu hiki Kiswahili kinaitwa Uandaaji wa Ajenda ya Kitafiti juu ya Utafiti wa Mifumo wa Afya kwa Magonjwa ya Kifua Kikuu, Malaria na Magonjwa ya Kitropiki yaliyokuwa hayapewi kipaumbele katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu NIMR Dr. Julius Masaga amesema wameamua kufanya hivyo ili kutafuta njia mpya ambazo zitaweza kukabiliana na magonjwa hayo licha ya zile ambazo zinaendelea kutumika kwa sasa ambazo zimeshindwa kufanya kazi kwa ufanisi, ambapo kupitia kitabu hicho wameandaa maswali ambayo yatasaidia katika kutafuta ufumbuzi wa kupunguza magonjwa hayo.
Ambazo sasa zitatumika katika kujibu hayo maswali ili ziweze kupunguza matatizo ya kiafya yanayotokana na kifua kikuu, malaria pia na magonjwa ambayo yanapewa kipaumbele. Kwa hiyo ndio sababu kwamba tunataka tutafute njia mpya ambazo zinaweza kutumika licha ya zile ambazo zipo tangu wale ambazo zikitumika ambazo zimeshindwa kupunguza hayo magonjwa kwa sasa.
Kwa mujibu wa NIMR, tathmini inaonyesha kwamba ugonjwa wa malaria kwa sasa umepungua ukilinganisha na awali, na hiyo ni kutokana na njia mbalimbali zilizotumika katika kudhibiti ugonjwa huo ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, huku ugonjwa wa kifua kikuu ukiongezeka ukilinganisha na awali kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa ukimwi ambao umekuwa ukichangia kupitia magonjwa nyemelezi. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandu Sezelamula wa Channel T.